Viongozi wanaochaguliwa wenye utendaji wa kazi, mnawavunja mioyo, mnawaacha, mnachagua wababaishaji. Baba, dua za Mungu na zikusikie. Ninavunja kila aina ya midomo inayoenda kinyume na utumishi wa Mungu katika jina la Yesu.
Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi Leonard Qwihaya maarufu Manguzo ameahidi kukamilisha upauaji wa jengo hili la kitega uchumi la Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza lililopo hapa eneo la CapriPoint, ambapo kwa kuanzia ametoa bandari 6 za mabati na kusema ikiwa yatapungua yuko tayari kumalizia mabati mengine, lakini yakizidi basi ofisi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza imrejeshe mabati yatakayozidi.
Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, viti 20 Tanzania Bara, ndugu Leonard Mahenda Qwihaya, nikukaribishe kwenye mradi wetu wa ujenzi wa kitega uchumi cha Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza. Wewe ni mzoefu hapa, umekuwa hapa, ili jengo toka tumeanza chini mpaka juu, tuna mchango mkubwa sana wa Mheshimiwa Qwihaya, naomba tumshangilie. Ndugu viongozi mliofika hapa, kwa kweli tunaweza tukasema kwamba ili jengo tunaloliona hapa ni jengo ambalo lina suti 4. Suti maana yake ni vyumba ambavyo vimekamilika, mtu anakuja na nguo zake basi, lakini vitu vingine vyote vinakuwa vimekamilika. Lakini pia kuna vyumba sita. Kwa hiyo ukiongeza na vyumba 4 hapa kuna vyumba 10. Kwa hiyo ni mtaji mzuri, na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba vyama vya siasa hasa Chama cha Mapinduzi kijitegemee kimapato.
CCM oye! Mama Samia oye! Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndugu Smart oye! Katibu mwenezi oye! Katibu wetu Mtua oye! Wakati ninakuja hapa, hili jengo lilikuwa chini na lilikuwa inajengwa ni makazi ya katibu, lakini nikaona hili ni eneo la CapriPoint, nikasema hapana, hapa hatuwezi tukaweka makazi, kwani tusiweke jengo la biashara?
Ndio. Sawa.
Nafikiri nashukuru kwa uongozi kwa kupitisha hayo maoni yangu ambayo nilitoa ushauri. Kwanza ninashukuru sana kuwa nyinyi mna imani na mimi, kama nimeweza kusema wakati jengo msingi umeshachimbwa na kitu kikabadilishwa, yani wanasema gia angani, kubadilisha gia angani, basi naamini mmenitia nguvu sana. Na mimi nataka niwahakikishie sita sita kutoa ushauri wowote kwenu, mawazo yoyote kwenu, au chochote nilicho nacho kwenu, kwa sababu nyinyi ni mama zenu, nyinyi ni baba zangu, nyinyi ni wadogo zangu, nyinyi ni kaka zangu. Kwa hiyo naamini tuko pamoja. Na bahati nzuri sisi wana Ilemela, wana Mwanza, tuna msemo mmoja tunasema, Ilemela ni yetu,
Tushirikiane kuijenga.
Nyamagana ni yetu, Mwanza ni yetu, na watakaoijenga sio watakaotoka mbali, ni sisi wenyewe.
Tushirikiane kuijenga. Tushirikiane kuijenga. Amesha changanyikiwa.
Nikitegemea kuwa tungejenga mabati ya kuonekana, lakini baada ya kuwa wataalamu wamesema tunaweka mabati ya mficho, tumerudisha mabati kama yale niliyoyagawa kwa kata zote. Kwa hiyo wamesema wataezeka. Kwa hiyo tumeleta hapa, na ahadi yangu ni nafikiri kila mtu mnajua tumetoa simenti za kutosha hapa nyingi sana. Tumetoa mbao zote mnazoziona za kupaua na bandering, na sasa hivi nimeahidi kuwa nitaezeka. Leo hii nimekuja kukabidhi haya mabati, naomba myapokee. Na mtu kama una mahusiano mazuri na watu, hivi ni vitu vidogo sana. Sisi wengine Samia ametufanya kuwa wasaidizi wake. Kuna vitu vidogo vidogo Kuna sababu ya kumsumbua mama, unamwacha awaze mambo makubwa. Hili nchi ni kubwa, tuko zaidi tunakimbilia milioni 70. Sasa kila kitu, hata photocopy tunamwambia rais, sijui tundu la choo tunamwambia rais, kitu hiki kidogo tunamwambia rais, tutamchosha. Basi unapotuambia sisi wengine tunasikia na tunafanyia kazi. Mimi nataka nilibebe hili la swala la photocopy na swala la kompyuta. Swala la, najua ni vizuri tuambizane ukweli. Wanasiasa wa zamani ndio walikuwa wanaweza ukawadanganya, lakini sasa hivi kila mtu ana akili, huwezi ukamdanganya. Dunia iko kwenye kiganja. Mtu ukimwambia ni usiku wakati mchana atakuona wewe ndio mjinga, wewe mwenyewe anaweza akakuitikia akakuona mjinga. Sasa mimi nataka niwaambie, tarehe 31 mwaka jana tulikuwa hapa hapa, naibu meya aliomba simenti. Alivyoomba simenti, mimi nikatoa ruksa ya kutoa simenti. Mimi ni mfanyabiashara. Unapotoa ahadi na kuwa nacho, ukikiacha kina mambo mengi ya kupita. Nimeomba, nimekuja kujibiwa barua mwezi wa tatu wa nne, wa tatu mwishoni, kuwa njoo. Maana mimi nilitegemea mtu akishaomba, sehemu nyingine sijawahi kuambiwa niandike barua. Yaani mimi naombwa, alafu naambiwa tena mimi niliyoombwa nilete barua ya kukuomba kukupa. Kweli? Haya, barua inakaa miezi karibia 4 ndio najibiwa lete. Haya, unakuja unaambia sasa, kwa sababu sio vitu vinakaa vimesubiri. Haya, unakuja unasema nilete, wanakuambia andika barua, unaandika. Wanakupa barua kuwa haya njoo lete. Unaleta katikati, wanakuambia hapana. Ningekuwa sina damu ya Ilemela ningesema siwezi nikatoa, lakini kwa sababu nina uchungu na maslahi ya Ilemela, nataka niwaambie madiwani ambao mmeomba, nafikiri mmekuwa ni wamoja, lakini sina sababu ya kubagua. Mimi naamini nyinyi ni wawakilishi tu, mmejigawa, wengine wako misibani, wengine wako hapa.
Sawa sawa.
Ninachosema nitatoa kata zote 19. Kompyuta kwa kila diwani nitatoa 2 na photocopy 2 kwa kila diwani wa kata.
Asante sana.
Anyway, na viti maalum watajua sehemu watakazozipeleka.
Potelea mbali.
Shauri yao.
Mbali na kuahidi kukamilisha ujenzi wa jengo hili la kitega uchumi la Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, Mneki Leonard QWIHAYA pia ameahidi kutoa kompyuta mbili mbili kwa kila kata pamoja na photocopy machine, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono jitihada za kuboresha ama kuinua kiwango cha elimu katika shule za sekondari za manispaa ya Ilemela. Halikadhalika ameahidi mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kukubali kuwa mlezi wa kwaya ya walimu wa wilaya ya Nyamagana ambayo ni kwaya ya makada wa Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo mimi nataka niwe nani? Yosefu. Sasa mimi nasema nakubali.
Haya.
Na nataka niwaambie,
Anasema sasa.
sio mara ya kwanza kuniambia. Mliniambia nikwambia msubiri. Mliniambia mko 35 na wapiga suti kwanza. Na hiyo suti hizo naomba mtengeneze vipimo vyenu. Siku mimi nikija tu nakuja hapa na wapiga suti afu mnavaa. Siku nikija mimi au akija Mama Samia, akija nani? Mnachimba hizo jezi. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Na hizo jezi nataka ziandikwe Mama Samia.
Manguzo unayoyafanya ni manguzo kweli. Nikuombe uendelee nayo, usikwamishwe na mtu. Bahati nzuri una katibu hapa. Katibu, tunakwambia mkimkwamisha asilete simenti, muondoke ofisini. Tutakuja kuwahamisha asubuhi kweupe, ili mjue kwamba si wana CCM tunataka maendeleo, hatutaki majungu.
QWIHAYA anatenda. Ilemela tunajua, hakuna wasiojua. Sehemu nyingi amepita.
Lakini tumwombee Mwenyezi Mungu ampe nguvu, ampe uwezo, aweze kuendelea kututendea tena na tena. Sisi kina mama wa wilaya ya Ilemela bado tuna mahitaji mengi na tunamhitaji aendelee kutuangalia kwa jicho la huruma. Pale tutakapokuwa tuna mapungufu, tunaomba utushike mkono.
Ndugu zangu, nipende kusema mimi mwenyewe nimekuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi miaka mingi, sijawahi kumuona kiongozi kama huyu anayeweza kujitoa. Siwezi kusema sifa nyingi, lakini niseme kusema kwamba Mheshimiwa Manguzo, karibu sana ndani ya Ilemela na karibu sana kata ya Buzuruga.
Mimi kama mzee nina miaka 60 kwenye Chama cha Mapinduzi na muda mrefu, nimekuwa mtumishi wa serikali, nimestaafu vizuri, ninakitumikia chama mpaka sasa hivi. Naomba kupitia haraka hii nikupongeze sana, pongeze sana Mheshimiwa Mneki kwa yale unayofanya kwa Watanzania, kwa wana CCM, wasio wana CCM. Unafanya kazi kubwa, umetoa misaada sehemu mbalimbali, umeshiriki kwenye mafuriko, umeshiriki kwenye ujenzi wa chama, umeshiriki kwenye ujenzi wa sekta za binafsi na sekta za serikali, kwenye shule, kwenye kata, kwenye nini. Naomba wana CCM, naomba wana CCM tuwaunge mkono wenye CCM wa aina hii kwa nguvu zote, kwa nguvu zote.
Hatutaki kupepesa macho, wacha tukumbuke ili Mwenyezi Mungu tumwachie afanye kazi yake. Tunakuhakikishia tuko na wewe bega kwa bega, iwe mvua iwe jua, sisi ni wa kwako. Tunaomba uendelee kutuona wanawake Wanailemela. Kwa lolote tukikufuata usisite kutushika mkono. Tuna mengi sana ya kufanya sisi kama Wanailemela, hususan kata ya Katwekamo. Tunasema asante kwa yote tumeyapokea.
Wanasema mnyonge mnyongeni haki yake. Natumia fursa hii kumshukuru kwanza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliyempitisha Leonard Mahenda QWIHAYA kuwa mneki wa CCM Taifa. Naomba tumpigie makofi sana Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini jambo la pili, nitumie fursa hii Mheshimiwa Mneki kukushukuru kwa dhati kabisa kwa sababu yale maombi ambayo niliyoomba mimi tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2023 ulipokuja kujitambulisha ya kutoa sementi na mchanga kwa kata zote 19 za halmashauri ya manispaa ya Ilemela uliyapokea na umeanza kuyatendea haki.
Mheshimiwa mgeni wetu, mneki wetu wa taifa Leonard QWIHAYA, kwanza hongera sana kwa kuja mkoa wetu wa Mwanza. Mungu akubariki. Mheshimiwa mneki, sisi wana Mwanza na sasa wana Ilemela tunakupongeza sana kwa kuona kwamba mkoa wetu wa Mwanza una uhitaji na umekuja kutushika mkono. Endelea kuwa na moyo huo. Pia tunaomba pia Ilemela, sisi kama wana UWT tuna nyumba yetu tunajenga ya UWT wilaya, tunaomba uje utushike mkono, tumefikia kwenye finishing. Kwa kweli tunaomba mneki wetu wa taifa uje utuone wana Ilemela.
Chama cha Mapinduzi Taifa hawakufanya makosa kukuchagua kuwa mneki namba 1. Ukiona watu maelfu wale walitoka mikoa yote nchi nzima wakamfanya huyu mtu kuwa mneki namba 1, nchi nzima iliona wameleta kifaa ambacho kiko Ilemela, tukitumie sana. Na nakuomba sana mneki, tusaidie kwenye kata zetu na changamoto. Ni kweli ni nyingi, huwezi kuzimaliza, lakini utagusa zile za umuhimu.
Manguzo oye! Ndugu mneki taifa, mimi nikushukuru. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya lakini kukutana katika kazi hizi. Ninachokiamini mimi, wana CCM hakuna kipindi huwa tunaungana kuwa nguvu moja kama kipindi hiki tunachoelekea uchaguzi. Kwa hiyo niwaombe sana wana CCM, pamoja na kwamba Mheshimiwa Mneki Taifa umekuwa ukituunganisha katika shughuli hiki za kimaendeleo ambazo zinaendelea kutujenga kusimama imara na kuwa wamoja kama wana CCM. Sisi tunakushukuru sana na tunakupongeza sana. Kazi hizi za chama saa nyingine ni moyo. Hata sisi huko kwenye makata yetu tunajitoa mno, lakini tunapokuona wewe tunapata nguvu, tunapata moyo, tunasema tuna kiongozi wetu wa taifa anatuangalia, anatujali. Tunashukuru Kwa ambacho kinaendelea kwenye kata zetu, tayari tumepokea michanga, lakini kuna kazi kubwa sana ambazo umeendelea kutusapoti.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mneki namba 1 taifa oye! Mheshimiwa Mneki namba 1 taifa QWIHAYA aka Manguzo, kwanza nikushukuru sana kwa kutenga muda wako kuja kutuangalia watu wa Ilemela na Nyamagana. Lakini pamoja na hilo tunakushukuru sana sana, kila unapoahidi jambo unakuwa mwepesi wa kutimiza. Huo ndio wana CCM. CCM oye! Karibu Ilemela, karibu Kiseke. Lakini sikuachi tupu, maana unapatikana kwa shida, na mimi nina shida ya fotokopi ya mashine. Nina shule mbili za sekondari, Mheshimiwa Mneki, niko chini ya miguu yako mzee. Nisaidie unipatie fotokopi ya mashine mbili ziwasaidie wanafunzi wa sekondari ya Angeli, iwasaidie wanafunzi wa Kisenga Secondary School, ambayo shule hiyo ni ya kimfano. Mheshimiwa Rais alitupatia shilingi milioni 584 tukajenga shule hiyo. Kuna baadhi ya vitendea kazi mpaka sasa hivi vina mapungufu. Kwa hiyo kupitia wewe Mneki ambaye unaguswa na jambo la maendeleo, tunaamini utasema jambo juu ya hizo fotokopi ya mashine mbili.
Huyu ni mtu wa watu. Mimi siku zote nasema ukimwona mtu mwema siku zote huwa hajinyanyui. Sasa mtu kama huyu ni wa kumshika kwa mikono miwili. Sisi tunakupongeza, tunakukaribisha katika majukumu ya kata zetu, na sisi tuna shida, lakini tunaomba utakachoona kinafaa kwetu. Mimi nina shule za sekondari, shule ya sekondari moja na shule za msingi mbili. Ukiona ikikupendeza ukatuletea kompyuta shule za msingi na sekondari, maisha yataendelea. Lakini tunasema hivi, usiwe na wasiwasi. Mimi taaluma yangu bana ni ustadhi. Mimi nitakuombea dua kuanzia sasa hivi mpaka jua litakapozama. Mungu akubariki.
Nisikilizeni. Ili ombi lililetwa na naibu meya, na sasa hivi nimepokea maombi kwa madiwani. Unajua vyeo tunaenda hata jeshini tunaenda kwa reki.
Kweli kweli
Kwa hiyo tunaenda kama na reki. Naamini kauli ya naibu meya ilikuwa ni ya uwakilishi mkubwa Sasa nyinyi nataka niwaambie kitu kimoja, kwa sababu kule kuna mikingamo, anzeni kuandika nyinyi barua.
sana.
Mimi kuandika barua siwezi.
Muda tu
Muandike barua mpeleke kwa ofisi ya katibu.
katibu
Ofisi ya katibu afate utaratibu anaoujua. Mimi ikifika, wanafunzi wanafunga mwezi gani?
wanafungua tarehe 1. Wanafungua tarehe 1 mwezi wa 7
Mwaka kesho. Yani ile wanakuja fresh, wanaanza kama ni kidato, kama ni mwezi wa kwanza Sasa ngoja.
mwakani
Kwa hiyo mtengeneze mkakati, kwa sababu huu mkakati tumeuanza tangu mwaka jana, hatujaukamilisha. Tumepata dokumenti zote, lakini tumepigwa mkangano, mchangamoto katikati hapa, na leo tunaongea ni mwezi wa 6, hatujakamilisha. Sasa hivi ninakwenda kumalizia Nyamagana, siwezi nikakaa muda mrefu, lazima tutafute watu kama wanaomba, na ukikaa wote mnakaa mnalia, hakuna mtu wa kumsaidia mwenzake.
kabisa.
Mimi namalizia Nyamagana, ninaondoka. Mikingamo ikiisha nawaletea na nyinyi simenti. Lakini ninachotaka kuahidi, kama mambo yenu mtayapanga vizuri, mkaleta hayo maombi yenu na vibali ambavyo vimekubaliwa kutoka ofisi ya katibu wenu wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi, mimi niko tayari kuwapa Januari, ili wanafunzi wanapofungua wakutane na vitu vipya. CCM oye! Mama Samia oye!
Kutoka hapa katika jengo la kitega uchumi la Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, eneo la CAPRIPOINT, naitwa Mabere Makubi, Tanzania Habari.